Yo. Wewe huyu mama, huyu dada, huyu mtoto. Huyu mtoto ameshikiliwa.
Eh.
Sawa? Kuna nguvu ya giza. Umewahi kupelekwa hospitali?
Eh.
Hospitali akasemaje?
Ana UTI na typhoid.
Sikiliza alichoambiwa hospitali huyu. Ana nini? Ana nini?
UTI na typhoid.
UTI na typhoid. Huyu hapa. Ndio inamfanya awe hivi.
Ndio hiyo.
Sasa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho mimi ninachokiona, namuona jini. Namuona jini aina ya nyoka. Namuona nyoka kabisa anakuja anamfuata.
Saidie baba.
Alafu huyu nyoka anakuja anatokea kwa mwanamke. Huyu mwanamke anaitwa Nyamusanya. Nyamusanya.
Namjua baba.
Unamjua Nyamusanya?
Yes.
Nyamusanya. Nyamusanya. Nikaangalia Nyamusanya anashirikiana na mtu anaitwa Nyamukia, Nyamokia. Nyamokia. Nyakasi.
Namjua baba.
Nyakasi. Nyakasi. Wako watatu. Nimesema namuona nyoka anatokea kwa Nyamusanya. Namuona nyoka anatokea kwa Nyakasi. Nyakasi.
Ndio baba.
Unamjua?
Ndio.
Unamjua taja mwenyewe Nyamu
Nyamusanya ni bibi yangu, Nyakasimu ni shangazi
Akarama shakatarabasa rapakosoko. Nyamusanya ni nani wako?
yangu.
Nyakasi ni nani wako?
Kazi.
Shangazi. Sasa bwana anashughulikia mtoto wako. Kuna kitu kiwahi kutokea kupitia Nyamusanya. Naona kitu kama ugomvi.
Alimtesa mama.
Eh?
Alimtesa sana mama.
Alimtesa sana Haya, mimi nimejuaje hizo majina?
Mamangu mzazi. Wewe ni nabii baba.
Ah, niambie namjuaje Nyamusanya? Nyamusanya si ni jina la
Yaani la mtoto wake, maana ile wajatu wanasema ni mama fulani.
Okay. Na hii inaitwa
Nyakasi.
Nyakasi.
Na ni Kasimu pia ni mtoto wake na huyo shangazi.
Na unawajua wote?
Wote baba nawajua.
Kwa nini ilikuwa imetokea hiyo vita? Nini shida?
Sijajua baba, ni mama tu, na maana aliteseka sana miaka mingi
Alikuwa anateswa na huyo mtu.
na huyo wazee.
Mkafahamu hilo.
Tukafahamu hilo.
Nabii ni mtu ambaye anaweza na ngoja nitakuita na wewe. Ngoja nikuite. Nimwite nani hapa?
Niite mimi baba.
Nikwambia habari ya adui yako.
Ndio nabii.
Nikwambia anayekutesa tesa hapa anayekufuatilia fuatilia.
Nabii.
Nikwambie. Nataka nimzuie mtoto na huyo pepo ambao amemtumia kwa ajili ya mambo ya UTI ili mtoto apate shida, na muondosha sasa. Mshike, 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 shika mkono, shika mkono wake. Shika mkono, shika mkono wake. Shika, shika mkono. Holy Ghost! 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 Okay, okay, okay. Okay. Mshika hapo, shika hapa, au kuna kitu kinatoka, kuna kitu kinatoka. Eh? Eh? Kuna kitu kinatoka tumboni. Angalia, angalia. Angalia, atapapika kitu kikubwa hapo, atapapika kitu kikubwa kwenye mate, kwenye mate, kwenye mate. Angalia, sogeza mic, sogeza mic. Angalia hiyo kitu. Kamera, angalia. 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 Nilishafundisha hiyo ni nini? Nilishasema hiyo ni nini? Roho ya mauti. Ukishakuwa umewekewa ule mlenda, kwanza hautakuwa mtu wa kula. Anakula. Utakuwa mtu ambaye sio unakinai kula, anakula kula.
Anakula ila kisha kula tu anatapika.
Eh? Ana?
Anakula, chakula kidogo anatapika.
Yaani lazima unafaraganishwa kwanza na chakula. Kwa hiyo utakuwa unaenda hivyo hivyo utadhoofika kabisa, alafu unakuja una ile kitu inakunyonga yenyewe sasa. Ndio inakutengenezea kwikwi.
Hata na hivyo anayekwiki baba.
Ana kwikwi? Sasa mbona huyu anaondoka sasa?
Kwiki nisaidie baba.
Yaani kishafikia hatua hiyo manake mtu siku kidogo tu.
Nisaidie baba. Kwiki nishaanza kumpata baba.
Kwikwi tayari imeshamkaba. Ndio hii inatoka kwa sababu hii ndio inayotengeneza kwikwi hiyo. Achia, achia, achia. Mwachie mtoto. Achia tumbo lake. Achia mtoto wake. Achia! Ah! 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 Kwa hiyo kitu. Na kuamuru mtoto. Na kusa mkono kwenye Naivuta hiyo kitu. Naivuta. Naivuta. Angalia kuna kitu kinatoka. Naivuta, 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 naivuta. Hii hapa inatoka. Toa. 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 Toa yote. Angalia.
Toa. Nacheki. Naona? Sogeza hapo kidogo akae. Akae atafika hapo.